Jinsi ya kutoka kwenye maumivu unayoyapitia. Watu wawili au zaidi wanaweza kupitia maumivu yanayofanana kabisa, lakini mmoja akafanikiwa kupita salama kabisa kwenye maumivu na akaanza maisha upya, lakini mwingine akashindwa kabisa kuendelea mbele na akajikuta anabakia katika hali hiyo hiyo kwa muda mrefu na hata kukata tamaa kabisa. Mara nyingi kinachotofautisha sasa sio ukubwa wa maumivu, bali ni kile unachoamua kukifanya baada ya kupitia kipindi cha maumivu. Kama umepita kwenye maumivu ya namna yoyote ile yakakuumiza, hatua hizi unatakiwa kuzifanya ili uweze kutoka kwenye maumivu na uendelee na maisha. Healthy life to you. Hatua ya kwanza, heshimu maumivu yako. Moja ya kosa kubwa sana ambalo watu wengi sana wanalifanya baada ya kupitia katika maumivu au wakiwa kwenye maumivu ni kukata tamaa. Ukweli kwamba kuna maumivu yanawasumbua. Sasa wao wanakata tamaa. Ni muhimu kujua kuwa kukata tamaa au kukataa kuwa unasumbuliwa na maumivu wakati ni kweli unapitia maumivu, hakuna tofauti na mbuni anayejificha kichwa. Yaani huyu hapo kabisa unamwona, lakini kaficha kichwa. Sasa kama ni hatari sina kukuta. Hatua ya kwanza ya uponyaji wa maumivu ya hisia, hebu heshimu maumivu yako. Kujifanya kuwa hakuna maumivu yanayoendelea katika maisha yako wakati yapo ni kuendeleza maumivu kwa viwango vya juu zaidi. Unapoamua kuyakubali maumivu yanayokukabili, tunasema unakuwa umefanikiwa kupita katika mlango wa maumivu. Mara nyingi huwa tunafikiria maumivu yataondoka kwa kuyakataa. No, chukua hatua ya kubali kwanza kwamba nipo kwenye maumivu haya. Ukikubali tu tayari utauona mlango wa kutokea. Hii ni hatua ya kwanza zaidi na ni muhimu kabisa katika kupata suluhisho lako. Katika hatua hii unatakiwa hasa kujua chanzo cha maumivu unayoyapitia ni nini. Tafuta muda wa pekee wa peke yako, kaa chini, tulia kwenye wakati mzuri, meditate. Hebu fikiri kabisa kwamba chanzo ni nini, wapi nilianguka. Kwa kadri ambavyo utakuwa muwazi wewe mwenyewe binafsi kuhusiana na maumivu unayoyapitia au uliyoyapitia, ndivyo ambavyo unajijengea uwezekano mkubwa sana wa kupona kwa haraka zaidi. Usikubali kufunika macho na kujificha kama huyaoni maumivu yanayokusumbua, yatambue kabla ya hatua ya pili. Alafu hatua ya pili sasa, funguka kwa wengine. Watu wengi sana wakipitia maumivu makali huwa wanabaki kimya, kwamba wanajielewa peke yao, kwamba wataweza kuyahendo au wanaogopa wataonwaje. Ingawa kwenye hatua ya kwanza kukaa peke yako ni moja ya suluhisho zuri, lakini sasa ukiendelea kukaa peke yako na kujijengea sana kwamba utatatua na kuwa na hali ya kujihukumu zaidi, uchungu na hata kujilaumu kila wakati kwa kila kilichotokea, utarudisha tatizo. Katika hatua hii unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha sasa unatafuta msaada kwa watu ambao unawaamini zaidi na kuwakubali. Inaweza ikawa ni rafiki yako mmoja tu unayemkubali. Hebu funguka. Ni lazima ujue kuwa katika hatua hii ya uponyaji, suluhisho la msingi sio kupata mtu atakayekupa majibu ya maswali unayotaka akujibu au akuondoe kwenye hilo suluhisho. Hapana. Hapa unaweza kutafuta watu tofauti tofauti kulingana na aina ya maumivu unayoyapitia. Inawezekana ikawa ni rafiki unayemwamini, inawezekana kuwa ni mzazi, mshauri, au hata inawezekana kuwa kiongozi wako wa kiroho ambaye anaweza kukupa ushauri wa kukusaidia.
Kitu muhimu sana katika hatua hii ni uwezo wako wa kufunguka, kufungua moyo na kuzungumza kinachokusibu. Usikae peke yako, kuwa muwazi. Mara nyingi utakapoanza kuongea itakuwa ni ngumu sana, na unaweza kujikuta unazunguka sana hadi umeanza kuzunguka kwa namna fulani kufikia kwenye suluhisho unalolitarajia. Lakini kitu ambacho ninakuhakikishia sasa ni kuwa mara nyingi watu huwa wanakaa kimya, wanadhani watapata suluhisho. Utakapoanza kuongea utaanza kujisikia wepesi, na baada ya muda itakuwa rahisi sana. Mwisho wa maongezi utapata uhuru sana wa moyo na utakuwa comfortable, utakuwa vizuri, utakuwa umeutua mzigo. Hatua ya tatu, tengeneza umbali wa kujizuia kutonesha maumivu hayo. Ni sawa na unapokuwa na kidonda, ili ukitibu lazima kitaoshwa, utafungwa bandage na utaambiwa kuwa mbali na maeneo ambayo yanaweza yakakutonesha. Vivyo hivyo pia katika maumivu unayoyapitia unatakiwa ukae mbali sasa na tatizo ambalo umeshaligundua linasababisha wewe umie. Kuna watu wengi sana ambao wakianza kupona tu wanajiona kama vile tayari mambo yameshakuwa shwari, anajiingiza tena kwenye tatizo hilo hilo, utajuta. Epuka. Na hatua ya nne, jifunze kutoka kwenye maumivu yako. Hatua ya nne ni kuamua kwa makusudi kujifunza kutoka katika changamoto ya maumivu, kwa sababu kila maumivu yanatoa somo na kila somo linambadilisha mtu. Hatua ya tano, fungua ukurasa mpya alafu uendelee mbele. Don't give up. Healthy life to you.